Ahadi yangu, ahadi yangu, ahadi yangu kwako.
Ah, sawa.
Sawa basi, baadaye nitakuja nikupitie, ngoja nikusindikize sasa hizi nikupeleke nyumbani, sasa katukuta shangazi yako kwenye miti, maanake ila naogopa yeye anakupenda, nitafanyaje?
Nyumbani tena uogopi? Eh. Haya, twende.
Eh, basi hapo ngoja twende nikusindikize afu mimi niende nyumbani.
Nazo siku basi zinazidi kwenda, nachoshukuru kwamba nawe wanipenda, wavumilia unashiba hata denda, kwenye maumivu we uko na. Ahadi yangu ni deni kwako, sijakulipa na we hujanilipa, ninakudai na we unanidai. Ahadi ni deni baby, mimi nakudai baby, we unanidai baby.
Halo. Habari? Salama salama bwana. Oh, ule mzigo bwana, nahisi ni kama una kama siku 3 hivi, kwa sababu huko tayari umeshaandaliwa. Ndio, siku 3 hivi nadhani utakuwa umeshakufikia hapo. Oho, uko nahitaji msaidizi. Sema hapa kuna wafanyakazi kidogo nisi wamepatapata likizo hapa. Sasa kidogo tuko na uhaba wa wafanyakazi ndio. Ah, okay. Okay. Madamu Oliver,
Abe,
hivi likizo ya Tony bado haijaisha?
ngoja kwanza niangalie hapa.
Okay. Sasa kuna kazi ishajitokeza hapa, naona tumekuwa na uhaba wa watu. So,
Amepewa likizo ya wiki moja lakini ameondoka jana.
wiki moja.
Eh.
Wiki moja. Wiki moja parefu parefu parefu, maana kuna kazi hapa imejitokeza dharura kwa sababu ya nani, kuna mzigo wa nani hapa inabidi usafirishwe kwa uharaka, lakini sasa hapa inabidi tugawane majukumu, maana hapa wengi naona tayari wameshakuwa na likizo lao, kwa hiyo inabidi ufanye hebu ngoja kwanza nimpigie kwanza, ngoja nimpigie awai kidogo, tumkatishe kwanza ili likizo yake bwana.
Haya, sawa. Sawa, hamna shida.
Halo Tony.
Halo boss. Ndio.
Habari za muda? Okay. Sasa Tony, naona hapa kuna uhitaji kidogo wa majukumu ofisini hapa. Sasa na wewe naambiwa hapa nilikuwa nimeshasahau kabisa kama likizo lako ndo umelianza, umesema ni jana?
Eh, ameondoka jana.
Ameondoka jana? Lakini sasa jana ndio. Ah, upo kwa babu yako huko unasema?
Eh, ndo nimekuja kumuona mara moja.
Ah, lakini sasa tunaomba ujitahidi kwanza hiyo likizo inini, tukukatishe kwanza hiyo likizo kwa sababu hapa pana kazi inabidi uwahi kwanza mara moja. Maana tunaona hapa tuna uadimu, watu wengi wamesafiri na wengine ndio hivyo likizo zimenini. Sasa na wewe ndo mtu ambaye nakutegemea sasa kwenye majukumu haya.
Sawa boss, haina shida. Ah, asubuhi hapo nitawasili, asubuhi na mapema nitafika hapo. Na nitajimu kutoka huko.
Kesho uje. Ah, okay. Ah, jitahidi. Ewa, kuna mzigo hapa inabidi usafirishwe kuelekea Malawi hivi kesho kutwa inabidi uwe umefika, maana hapa tayari wako barabarani wanaenda nao.
Vipi hapo? Ushakula? Maana naona muda wenyewe ushakaribia, usije kama unajibana hapo. Na njaa zenyewe ndio hivyo. Maana toka asubuhi naona umetengwa mama.
Bado, naomba niende nikaangalie chakula.
Okay. Nadhani basi uwahi kaangalie basi chochote uweke tumbo sawa. Baada ya hapo tuwe tumalizie kwanza hizo nani protocol.
Sawa, hamna shida.
Oh, madam.
Abe.
Naomba utamwambia na yule dada wa nani wa hapo reception. Nione kwanza kuna kazi hapa nataka nimwagize bwana.
Sawa, hamna shida.
Ah, okay.
Ahadi yangu ni deni kwako, sijakulipa na we hujanilipa, ninakudai na we unanidai. Ahadi ni deni baby, mimi nakudai.
Sasa babu, naona nikuache kidogo maana kama tulivyoongea jana vile, nilipata simu ya dharura.
Mjukuu wangu. Sawa sawa. Aha.
Inabidi niwahi kwa kazini. Kia simu ya dharura kule kazini.
Sawa sawa.
Naona niwahi maana muda wenyewe naona ndio huu.
Bwana. Ni kweli. Itabidi wahi ripoti ili kibarua kiendelee.
Ni kweli kabisa.
Nashukuru sana mjukuu kwa kunitembelea. Tuko pamoja tu kwa kila namna.
Sasa babu,
Bwana mjukuu.
ngoja nikuachie chochote kitu hapa kiweze kukusaidia maisha hapa kijijini hapa.
Nashukuru. Nashukuru sana babu. Kusaidia hata kununua mbolea.
Kweli kabisa, maana nimekuahidi nitalima hapo.
Ni sahihi.
Itasaidia saidia kidogo hapo.
Nashukuru sana babu.
Hii hapa.
Mungu akubariki. Asante sana babu. Sasa hapo na mbolea nitanunua na mambo yatakaa vizuri.
Haina shida.
Mungu awe juu yako mjukuu wangu.
Nashukuru. Nashukuru.
Salimia ukifika nyumbani basi utanipigia simu kuwa nimefika salama.
Haya, nitawasalimia baba.
Hamna shida bwana.
Na ubaki salama.
Nashukuru. Tuko pamoja tu babu yangu.
Mungu haina shida, Mungu akulinde na tuweze kuonana tena siku nyingine.
Haya bwana. Tunashukuru Mungu.
Nashukuru.
Asante sana. Safari njema babu.
Haya, asante baba.
Asante.
Ahadi yangu, ahadi yangu, ahadi yangu kwako.
Ah, blaza.
Wewe.
Vipi tena?
Safi.
Mbona na mabegi?
Hapa nawahi mjini bwana.
Mjini tena vipi mbona mapema?
Nipata simu ya dharura huko kazini, inabidi niwahi.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huko nyumbani mzee kule kwamba niojaribu kuomba na wewe kama kuna nafasi ya kazi huko blaza na mimi nije. Hey.
Kazi. Kazi.
Angalia angalia blaza, unaweza kuta kuna kanafasi huko.
Okay, ngoja nikupatie business card ili tuweze kuwasiliana hapo kesho.
Business card?
Business card.
Ndio nini?
Business card ni mawasiliano yangu bwana.
Ah, mawasiliano. Ah, sio tumesoma ila hivi hatukufundishwa blaza.
Mawasiliano hii.
Ah. Kwa hata nauli unipi blaza, nitakuja je sasa mjini.
Nauli bwana nikuachie basi chochote kitu.
Ah. Ah, nashukuru ndio hii. Nashukuru blaza bwana, mimi nitajitahidi nije blaza, angalia angalia nafasi ya kazi huko bwana. Eh bwana.
Ngoja niende alafu tutawasiliana.
Aha. Ah.
Maana business card nimeshakupatia hapo.
Business card. Aha. Namba. Haina shida blaza, basi haina shida blaza.
Namba hii. Lakini haina shida.
Uende salama bwana. Nitajitahidi nije.
Lakini vyeti si vipo?
Ah, vyeti blaza uhakika. Yaani hivyo uhakika blaza, sema huko mjini mimi sina mandugu bwana wa kusema wataniita nije nifanyie kazi vyeti. Nimesoma sana.
Aha, basi kama hivyo vipo wewe usiwe na wasiwasi.
Eh. Ah, haina shida blaza.
Usiwe na wasiwasi.
Basi wewe nisikuchelewesha kwa sababu umesema una haraka. Wewe nenda, mimi nilikuwa nawahi huku.
Kweli kabisa, ngoja niwahi.
Ah, haina shida blaza. Uende salama bwana.
Haya.
Ah, haina shida blaza. Haya bwana. Ah.
Njoo nipe mapenzi, eti mapenzi utamkunoga ma ushaniloga na umenifanya na jamini, we umenitoa woga, we ndo nyota yangu ma. Amini na kupenda, sinaga mapenzi yale ya zamani, we umeniweka mi kwenye lamani, eti nikinywa maji na kuona kwa glasi, eti nikienda kuoga na kuona kwenye maji.
Ehe, we njoo.
Umekuja tena hapa kufanya nini? Shikamoo, shika mwenyewe kama unaona ni rahisi kuishika.
Shangazi, mimi nilikuwa tu napita tu hivi shangazi.
Unapopita hapa umeona pana njia kwenye hapa?
Hamna, nilikuwa napita tu shangazi.
Ehe. Ndio unaona pana njia huko kwenye nyumba zingine huko hakuna njia, ni hapa tu kwa Makwini hapa.
Hamna shangazi, shangazi mimi nishakosea nini? Mbona unanichukia sana shangazi?
Umaskini wenu, umaskini wenu na uyatima. Yaani hapo ulipo wewe yatima, huna baba wala mama. Alafu unang'ang'ania shangazi, nataka nimuoe mtoto wako. Umuoe mtoto wangu.
Shangazi, shangazi, mimi nampenda Queen.
Umuoe mtoto wangu ili tuendekeze umaskini hapa kijijini. Wewe utapata maisha wapi hapo ulipo? Haya, ujana atakusaidia? Hata hizo mali za kuleta hapa atakusaidia nani? Una baba wewe? Wewe, sitaki, yani sitaki kwenye nyumba yangu najua. Em, toka. Toka.
Japo ni vigumu kuamini, ila ndo inabidi niamini. Nahisi kuibeba dunia hii, naona mbingu zinanielemea. Sawa, tumeumbwa kushukuru kwa yote, tumeumbwa kupokea lolote. Asante, asante, niko chini ya dunia.